Na mtazamaji, katika awamu yetu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo wikendi. Kinyang'anyiro cha ugavana kwenye kaunti ya Garissa kimeanza kwa kishindo, huku aliyekuwa mbunge wa Ijara Ahmed Ibrahim Abbas akiwa kwanza kutangaza azma yake. Katika hafla iliyofanyika kwenye makazi ya Sultan wa jamii hiyo, Abbas alikabidhiwa cheti cha kuidhinishwa na baraza la wazee wa jamii hiyo kuwania nafasi ya ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza baada ya kuidhinishwa, viongozi wa jamii wamesema kwamba wakati umefika kwa jamii kuchukua kiti cha juu katika kaunti hiyo.
We have been endorsing other communities. This family have decided unequivocally that we have a candidate that is sellable. Bishar is somebody who have record that cannot be reached by anybody from my community and even the entire Ogaden. I appeal to my colleagues, the Ogaden family, the non-Somalis, Muslims, Christian, and other communities who want or expect a change, a transformable change in our county. We have presented the candidate.
Kwa sauti moja mnaiona kuwa sisi tumekubaliana kama jamii ya Samawadal kuwa gubernatorial seat tunahitaji kutoka kwa wenzetu ambaye wakana na sisi hapa Garissa. Ambaye anasimamia hiyo kiti ni mtu ambaye tumechambua, tumechagua na tukaona kuwa anafaa na atafaa Garissa County.
Ever since the devolution started, my community have always, we have been literally being branded the senators and the deputy governors. And we are thankful because it's the people of Garissa County who are giving us that. But I think a time has come now that my community must graduate to the next level.
Na mwaka 2024 utasalia kuwa na